Cha kujifunza hapo watu kwenye mitandao ya kijamii.
Nisiseme nimemsamehe moja kwa moja, I'm still there.
Of course tunajua.
Sio rahisi like that.
Ya sio rahisi. Nasema kwamba watu kwenye mitandao kuna kitu cha kujifunza hapo. Kwamba wanapovamia mambo ya watu, mnaambiwa masuala ya mahusiano yaache.
Hawavamii tena, nawashukuru sana, wengi wali stand up with me.
Kuna watu wengine walikucheka,
Wao waliocheka hizo sio shida zangu, anasema. Si ndio hivyo, sio shida zangu.
vitu vidogo.
Mimi nilifocus na wale ambao wali stand up with me. Ungeona simu yangu Rick, it was too much love. Nilikuwa nimetoka ofisini kwenye kipindi, nje pale nakuta watu wa Clouds wamekuja kunihug.
Hiyo ileta picha gani kuona watu wa Clouds wanakuja pia?
Kunihug ile kunipa kwanza kwa
Sudi pia nimeambiwa kwamba sisi na Sudi mko fresh.
Wasafi, my boss nampenda, ali stand up with making sure sipati shida. HR wetu Neema, she made sure like vitu vinakaa sawa. Na kwenye media I think it's good watu wakiwa wana upendo ambao mimi nimeupata. Kama mimi nilivyotokewa na matatizo, both media houses zote wali ni comfort vizuri sana. From Clouds to media nyingine zote, including the place ambao nafanyia kazi, baadhi ya watu wali ni comfort. Waliocheka mimi nakwambiaga siwajaligi watu wa design hiyo, sio shida zangu.
Okay.
Lakini the love nipata kwa mashabiki na ndugu na jamaa na watu ambao wasema umepitia hicho, ilikuwa ni kubwa sana. Wakiwemo na saikolojia wa mapenzi, viongozi wa serikali, karibia wote walinicheki kuhakikisha I'm okay. Marafiki zangu wa shule, yani nilipata the love ambayo I've never thought mimi ningeipata. Kwa hiyo nashukuru. Na wengi pia walikuwa wanasema ukishatulia ongeeni vitu kama familia viishe, kwa sababu hii ni nini? Ni ndoa, sio mahusiano.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe na Sudi sasa hivi fresh.
Fresh. Nilivyomwona Sudi nilipiga kelele, nilimmiss, nililia.
Ulikuwa umemiss sana eh? Kwa sababu mnaongea fresh kwenye simu.
Yeah, even nilimpa hug.
Ulikuwa na miss kitu gani alipokuwa mbali naye?
Umbea. We used to gossip, me and Sudi used to gossip a lot. Tumetoka mbali sana. Sudi ni ndugu yangu kabisa yule. Nimepitia vitu vingi, he was there for me.
Nini kiwavurudisha?
Kwa umeona mimi nilivyo forgiving.
Nini kile?
Kusamehe, mimi nasamehe.
Kumbe wanasema kumbe sometimes bana tatizo linaweza kuleta mambo mengine mazuri. Mfano, watu wengine ulikuwa hauko nao sawa, umekuwa nao sawa kupitia tatizo ile ambalo umelipata.
Mazuri sana. Wote walirudi. Yeah, kupitia tatizo hili, yes. Kwa hiyo inawezekana Mungu alilileta ili tujifunze wote. Yeye Abdu ajifunze na mimi nijifunze na watu wengine wajifunze, sababu hili tatizo limenileta karibu na watu wangu wote. So nilivyomwona Sudi nilipiga makelele, I was very very happy. Na watu wote karibia wa Clouds, they called me and they've been there for me. Kina Mwijaku, kina nani, nili appreciate the love.
Okay.
I was like, oh man, it's a family.
Siku ya kwanza ambayo unaenda kukutana na Diamond Platnumz, mlipitia vita fulani hivi nzito mitandaoni, mambo yakawa mazito.
Vita ilikuwa you see how life is.
Hivi siku ya kwanza mnakutana ile pap, man to man, uso kwa uso, mnaonana pale ofisini, ilikuwaje?
Kwanza hatukuwa na ile, oh, ilikuwaje, ilikuwaje? So I was like, my boss, takupa show wewe. Show ya Lavidavi inaenda kuzima show zote usiku. And I'm going to give you number one show in Tanzania, in Africa.
Kamaliza.
No, that's what I told him, like, utaamini nitaanza na moto huo.
Okay.
Kabla kuanza kutengeneza fan base mpya nitaanza na moto sio wa kitoto. Akasema, ah, wewe nakuaminia. Sasa pale kuna vitu hatukuanza ile haya, hamna hata mimi mwenyewe ninavyoongea naye siongei naye hivyo. The boss, nini? Alafu even unajua ananiitaga Loveness sometimes. Mtu ambaye ananiita mimi Loveness ni mtu ambaye ananijua kweli kweli. Na ndio jina ambalo toka kwa 2009 nikionana naye tulikuwa tunaongea Loveness, love kwa deal tuna. So I was like, nitakupa show namba 1 ya mahusiano Tanzania. And I did that.
Okay.
Yes, I did that.
Hongera sana kwa hiyo.
Very strategic. Na saa nyingine na slow mo makusudi nasoma upepo. Kwa hiyo yani mimi kwenye radio mimi ni mkali sana, najijua. And me when it comes to on air personality, you don't play with it. I know what I'm doing exactly. Na promise nataka kumpa kwanza, nataka nimpe reality TV show. Nataka nimpe yes, ambayo itakuwa Keeping Up with Diva, ambayo ita involve interviews.
They keep it up with Diva.
You understand? Ndio nitafanya Lavidavi, lakini kuwe na moments za interviews. We even talked about it, me and him. Kama hivi, like come home, tell me, let's talk, yada yada kidogo, and then we do the interview. That's what I want. Kwa sababu mimi napenda sana kufanya interviews.
Hivi kuna ugumu wote kumtem Zuchu kama bosi wako? Kumtem Zuchu kama bosi wako?
Kumtia mimi kumuita Zuchu bosi wangu.
Bosi wako.
Zuchu sio bosi wangu.
Ila ni unasemaga
Sasa mimi nafanya kazi Wasafi Media.
okay, ye ni yeah.
Lakini pia mimi ni die hard fan of WCB. Nafanya pia kazi WCB.
Yeye ni Mke wa bosi, japokuwa ndoa bado.
Mke wa bosi.
Nachomaanisha hicho. Uko comfortable kumuita Zuchu bosi wako?
Huyu mpana huyu. Yes, of course, my boss, eh? Nampenda sana na yeye ni mtu ambaye huwa ananipigia hata anapokosea saa nyingine kwenye show, huwa ananiambia I think fanya hivi.
Okay.
She's very smart. I think Diva wewe mkali, kuna kitu ongeza, ananiambia. Kuna kitu hii pia mpunguza, hebu angalia hii kitu, ananipa. Kwa sababu you can't be just, huwezi kujua everything sometimes. So kuna so many things in your head. So she was, yani tuseme Zuchu ni back, ni mtu wa pembeni wa Lavidavi. Listen up, hapo emfanye hivi. Kwa kama itatokea ninatakiwa kumuita boss, mimi namuita boss. Mi respect watu na vyeo vyao. Mi sina ile eti ama Diva kwa utaniambia nini? No. Mimi HR wetu na mimi ni mkubwa kwa HR wetu. Lakini namuita madam kwa sababu anaitwa madam. Hi madam, Diva post hiki au hiki imekaa, unaambia sawa madam, usijali. I give people respect kwa vyeo vyao because they deserve it, you understand? Kuna mtu siku moja aliniambia wewe umeanza huko, Diamond alikuwa hajaanza, sasa hivi unamuita boss. Nikamwambia sio tu boss, yule baba yangu yani sasa hivi akini adapt yule, mimi nakuwa mtoto wake hivi na ukubwa wangu.
Chezea maokoto.
Sio maokoto, the love pia anayokuonyesha, the value anayokupa. Unaona la hatuna wazee lakini huyu mzee wetu, huyu mzee Nasib Abdul, au sio? Mzee wetu hii. It might sound funny lakini it's just like it is what it is. Like he's the person ambaye kiukweli ananijali sana sana na namshukuru for that.
Okay. Zuchu alipogombana na Diamond aliweka wazi mwenyewe kupitia Wasafi TV, Wasafi FM kwamba alivunja vitu na nini zile kiss and stuffs and hivyo na hivi na hivi.
The switch. Asa umeona wamegombana alafu wakarudiana, right? Same to me.
Hivi hasira yako waga unafanyaga nini?
Same same.
Unavunjaga vitu?
Yes. Uliza mtu yote.
Hey.
Vyombo. Zamani kwa vunja simu. Yani I'm that type.
Okay.
Ndio maana this time around sikutaka kufanya hivyo vitu. I wanted kukaa mwenyewe, kuwa na peaceful house.
Okay.
Bas.
Sawa, hongera sana kwa hilo.
Thank you so very much.
Mimi nashukuru sana kwa time yako Diva, na I hope tutazungumza zaidi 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 mambo ya ubalozi huku, tutapata muda mwingine pia wa kuzungumza kuhusiana na hayo yote.
Na maubalozi kama yote.
Nashukuru sana kwa time yako. Chochote cha mwisho ungependa kushare?
Ningependa kushare kwamba mnapokuwa mnafanya kazi, mwenzenu akapitia tatizo, acheni kumblast. She's part of the family. You understand, eh? Acha kujifanya wewe unapenda sana umbea, wewe unapenda sana kutafuta content, you understand? Huyu ni familia yako. Support the moment anaopitia.
Mbona kama dongo la Juma Lokole, nani, Dida,
Yes, exactly. Straight up. No, no, Juma. Amna mtu nilikuwa mtaja unataka huyo, nilikuwa nampenda dada kupita maelezo. And if she's watching this, nilikuwa nampenda sana.
hadi Dida. Kwa sasa hivi wewe,
She was my sister, nilikuwa naongea naye, nampenda bado. Ndio maana sijamblast. Sijawahi kukaa kumchamba. Kwa mimi naweza kuchamba kuliko anavyochamba. Lakini I said kanikosea, lakini she's my sister, nampenda. Na kila mtu alikuwa anamwambia, nilikuwa naambia nampenda yule dada. Kwa hiyo nitamnyamazia.
you guys talk now. Mnaongea?
No, sijaonana naye kwa sababu jua si muda wetu, kuna tofauti ya muda.
Hata mkutani kwenye vikao vile vya ofisi labda?
Hamna sana vikao vya ofisi like that. Lakini mimi sijaonana naye, lakini alinikosea na sipendi kugeuzwa content kwa sababu yeye pia ana matatizo, alikuwa na matatizo na mume wake. I never went kufanya hivyo vitu alivyokuwa anafanya yeye. Alafu kilichonikera zaidi au kuniumiza, mimi nilikuwa nampenda. Unajua mtu unayempenda akikukosea, kwa the pain ambayo nilifeel like huyu mimi mbona nampenda, she's my sister, I always talk to her.
Yeah, sure.
Kama unataka content, mwambie mtu naomba content. Pangeni content.
Okay.
Don't go on air defaming someone knowing, yani like unajua huyu ngoja ni mimi siumii na unachokiongea kuhusu mimi naumia kwa sababu mimi na kupenda. Sababu wewe au Juma whoever anasema vitu, mashabiki wanaongea vile vitu au ma haters wa kwenye social media. Wewe sio hater, mimi nafanya kazi na wewe ni familia.
Wewe ni familia.
You don't do that kwa mtu ambao unafanya naye kazi.
Yeah, sure.
Alafu mimi am matured enough, sijawahi kuongelea kwenye show yangu, nina access pia ya kuacha mic na kufanya hivyo. Lakini trust me, mimi niko very professional. So I don't like hizo vitu. Na Dida mimi namwambia ukweli, namwambia in this interview I really love her. Na amenikosea kwa sababu anachofanya ni kuwa na access ya kufanya. You understand, eh? Na isiwe tu yeye, kama mnafanya kazi sehemu moja, it has to be about love. It has to be about love and supporting each other. Usitafute content kwa kumuumiza mwingine. You don't do that. Ndio maana mimi siku hizi muona namuongelea Harmonize.
No.
No.
Na I'm like, let him find himself, ajitafute.
But unaonaje sasa movement zake?
I don't know, simfuatilii.
Ule mtu. Okay.
I'm too much into WCB stuff. So lakini pia yeye alinikosea, nilimsamehe.
Sawa Diva. Okay.
Na hao wengine pia nimewasamehe. Ila I wish kila mtu a mind business zake. So yani mimi kusema my own focus is money. Sitaki matatizo na mtu. I want a very positive life and do my things. I would love everyone else to do that. Yes, I'm a star, sijui naleta views, sijui comments, sijui content. Ask me for content, nikupe mimi content. Mbona unaniuliza nakwambia tutafanya interview? Hata vitu ambavyo sitaki kuongea na Ricky nitampa exclusive. Ask me for it. Don't hurt another person eti upate content. No, it doesn't work like that. Kwa sababu nyinyi ni nini? Ni familia.
Yeah.
And yani ni aibu kwanza hata kwa watu wa nje wanaona, ah, si familia kitu kimoja, kwa nini wanamfanyia mwenzao hivi? Kutatokea msiba tutashindwa hata kuangaliana. You understand? Au kutatokea matatizo tutashindwa hata kuangaliana. Alafu mimi yani Juma nampenda Juma mimi. Juma nampenda kuliko unavyofikiria. Juma Lokole nampenda kabisa kabisa. Hata huyo Dida mimi nampenda, lakini sikupenda walichokuwa wanakifanya kwa sababu mimi ni mtu wa pale wa Wasafi.
Ulichokifanya.
Lavidavi ni show ya Wasafi, sio show yangu binafsi. So you show some love kwa mfanyakazi mwenzio, usitafute naye matatizo kama yeye hana matatizo na wewe.
Okay.
It is what it is. So I just want to mind my own business, doing my own things. I don't want to be involved na vitu ambavyo mimi kwangu havina faida right now. No.
Sawa Diva, mimi nashukuru sana kwa time yako.
I really appreciate
Mimi naitwa Ricky na nilikuwa na exclusive interview na Diva the Boss, Billion Dollar Voice.
voice.